فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Mwingine anasema mume ameoa mke wa pili kwa siri, na kila akiulizwa anasema yeye ana mke mmoja tu. Je, nini hukumu ya hili? Jawabu ni kwamba kwanza, kuoa kwa siri ndoa inasihi, eh? Lakini si suna tu, ndoa inatakiwa idhihirishwe. Lakini ndio tena kama unavyojua leo wanawake wa leo na tangu hapo zamani mwanamke ndivyo alivyo, na ni maumbile haya. Wivu hakubali yeye kuolewa mke wa pili, lakini maumbile, si kwamba anajilazimisha, ni maumbile. Lakini Uislamu, Mwenyezi Mungu anaangalia maslaha ya umma, haangalii maslaha ya mtu mmoja mmoja kila wakati. Kuna mambo kama alivyosema Dr. Bilali Phillips, katoa mfano huu katika kitabu chake The Evolution of Fiqh Islam, kama hivyo anakiita mwenyewe, katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayafanya kwamba kwa mtu mmoja mmoja yanauma, lakini kwa umma ndio maslahi, kwamba mwanamume au mwanamke, wanawake zaidi ya mmoja. Na kama ilikuwa wanaume wote leo wanafanya hivyo, wanawake wasingelibaki wa Kiislamu. Lakini kila mtu na sababu zake na kuna sababu nyingi. Kwa hivyo ni sheria imewekwa na Mwenyezi Mungu, lazima tuikubali, hatuna njia nyingine yote. Japo kwa inauma kwa wanawake, lakini ndio ishawekwa, hatuna pa kuifanya. Kwa hivyo swali la kwanza, kuoa kwa siri, hiyo ndio inasihi. Na kusema kwake kwamba nina mke mmoja tu, hapo mke hajaachika, kwa sababu hii inakwenda katika maana nyingi. Pengine nina mke mmoja tu ndio ambaye kwamba anajulikana, mwingine hajulikani, kakusudia katika moyo wake. Mfahamiane, hajakusudia kwamba anamuacha. Na kauli hii, madamu kila kauli ambayo kwamba ina maana zaidi ya moja, inakuwa mke haachiki isipokuwa mtu akusudie ile maana ya talaka kwamba nimemwacha. Hizi zinaitwa kinaya za talaka. Kwa hivyo hajaachika hapo. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.